Msodakta kabisa mpenzi mtazamaji, siku ile ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na ghamu na wanafunzi ambao walipata kukamilisha mtihani wao wa darasa la 8 hatimaye umetimia baada yake waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo ya mtihani huo. Hebu mwanzo tupate vidokezo. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu atangaza matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2022.
The best score was 431, which makes 0.77 when we come to percentage.
Mwanafunzi wa kwanza wa mtihani wa KCPE mwaka 2022 azoa alama 431.
The first candidate with special needs scored 419 marks more than the top candidates.
Wanafunzi wanaoishi na ulemavu wafanya bora katika mtihani wa KCPE ikilinganishwa na mwaka 2021. Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Moja kwa moja tuangazie matokeo ya KCPE ya mwaka 2022 ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu amepata kutangaza matokeo hayo, huku wanafunzi wa kwanza akipata alama 431, asilimia wanafunzi wa kike ikiwa 49 ilikalia mtihani huo ikilinganishwa na ile ya wanafunzi wa kiume ambayo ni asilimia 50. Tupate alichokisema awali waziri huyo wa elimu.
A total of 1,233,852 candidates sat their 2022 KCPE examination in 28,408 centers across the country. These candidates will be allowed to start their secondary school journey as they have all qualified to be admitted to Form 1. Of these candidates, 620,965, that is 50.32%, were boys, while 612,887, meaning 49.67%, were girls, a clear indication that our country has achieved gender parity at the primary school level. The number of candidates who sat the examination in hospitals in 2022 was 147, compared with 166 in 2021. All these candidates will also progress to Form 1. The number of registered candidates who were 12 years and below declined from 33,627, meaning 2.74% in 2021, to 31,494, meaning 2.53% in 2022, indicating that parents and schools are on the right path of enrolling children in school at the right age. The counties which had the highest percentage entry for candidates who were 12 years and below for the year 2022 KCPE examination were Baringo, Wajir, Kericho, Bomet, and West Pokot. The highest number of candidates were in the appropriate age bracket of 13 to 15 years were 885,162, meaning 71.13%, a trend that has been replicated in the last 5 years. The counties which had the highest percentage of candidates who were 18 years and above were Garissa, Turkana, Kilifi, Kwale, and Mandera. In the 2022 KCPE examination, overall performance improved compared to 2021, despite the difficult situation that faced this cohort of candidates. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya mtihani wa mwaka huu ni kuwa tunaungana naye mwanahabari wetu Henry Tende ambaye yuko katika jumba la mtihani kutupa taswira kamili ya jinsi matokeo hayo yalivyotangazwa.
Naam, Adika, kama ulivyosema, tunakuja moja kwa moja kutoka makao ya mitihani hapa jijini Nairobi, ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametangaza rasmi matokeo ya mtihani ya mwaka wa 2022. Matokeo haya ni bora ukilinganisha na mwaka wa 2021, waziri akisema wanafunzi wamefanya bora zaidi mwaka huu. Na katika mtihani ambao umetolewa hivi leo, tunachofahamu ni kwamba mwanafunzi wa kwanza amepokea alama 431 ambazo ni alama za juu zaidi. Lakini tofauti na miaka ilivyopita, mwaka huu waziri wa elimu hajatangaza orodha ya 10 bora, wanafunzi 10 bora waliofanya vyema katika mtihani huu, wala shule 10 bora zilizotia fora katika mtihani huu. Ametangaza mtihani huu na kutaja tu mwanafunzi wa kwanza bora zaidi nchini amepata alama za 431. Na ikumbukwe kuwa hii ni mara ya kwanza katika serikali ya Rais William Ruto ambapo matokeo haya yanatangazwa. Waziri wa elimu amesema kila mwanafunzi ambaye amekalia mtihani wake katika mwaka huu atapata nafasi katika shule za upili kote nchini. Hata hivyo, wale ambao wamehusika na visa vya wizi wa mtihani, waziri amesema watapewa nafasi ya kuendelea na masomo yao licha ya kuwa walihusika katika visa hivyo vya mtihani, lakini alama zitatolewa, watapewa alama 0 katika kila subject ambayo waliiba. Hivyo ni kumaanisha kwamba matokeo yao ya mwisho yatakuwa yale ambayo yalikuwa yamepewa alama 0 yatatolewa katika matokeo yao ya mwisho, lakini watapewa nafasi ya kujiunga na shule za upili kote nchini katika mpango wa serikali wa kuhakikisha kuna 100% ya kufuzu kwa wanafunzi. Na amesema hakuna haja ya mzazi kumkalisha mtoto wake nyumbani na kusema kwamba serikali itajitahidi kwa vyovyote vile kuhakikisha kila mwanafunzi anapata nafasi katika shule za upili kote nchini. Na mtihani huu unajiri wa msimu wa Krismasi, wanafunzi wakitarajia kukula Krismasi na kusherehekea sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Waziri amesema hii ni zawadi ya kwanza kabla ya taifa kuelekea Krismasi. Na katika kupata matokeo yao, waziri ametangaza kwamba mwanafunzi anaweza kupokea matokeo yake iwapo atatuma ujumbe mfupi kwenye simu yake akitumia kodi spesheli ambayo imetangazwa leo ambayo ni 297 kama nimepata sawa, lakini hilo litathibitishwa na walio kwenye studio. Wanafunzi watapata matokeo yao, alafu wakituma nambari yao ya kujisajili ya shule watapata matokeo yao. Ni hayo ambayo tumekusanya kutoka huku. Ni mengi ambayo tunazidi kutafuta, tuangalie ni wapi wanafunzi wanasherekea na ni wapi wanaomboleza kulingana na matokeo ambayo yametangazwa siku ya leo. Iwapo tutapata hizo picha spesheli tutawapa watazamaji wetu, lakini kwa sasa ni kwamba matokeo yametangazwa na wanafunzi wamepata matokeo yao, wengi wanaendelea kupata matokeo yao kupitia rununu, na waziri wa elimu amesema mwaka huu matokeo yameboreshwa zaidi ikilinganishwa na mwaka jana ambapo kulikuwa kidogo na matokeo duni, licha ya kuwa mwaka huu kulikuwa na visa vingi vya ugonjwa wa corona, lakini visa hivyo havikuathiri kwa vyovyote vile matokeo ambayo yamenakiliwa mwaka huu. Kwako Adika.
Na mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu ambaye yuko kwenye kule ukumbi ama jumba la Mtihani House hapa jijini Nairobi, ambako waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametangaza matokeo ya mwaka huu, huku mwanafunzi wa kwanza akiwa na alama 431. Na kupata ujumbe ama kujua alama ambayo mwanao ama mwanafunzi amepata, utatuma ujumbe mfupi kwa kodi ile spesheli ambayo ni 02276. Mtazamaji, mtihani wa mwaka huu umepata kutangazwa kwa njia tofauti, manake waziri wa elimu Ezekiel Machogu hajapata kumtangaza mwanafunzi wa kwanza na baadhi ya shule ambazo zimepata kuongoza kwenye mtihani huu. Wanahabari wetu wakiongozwa na Henry Tende pamoja na Moses Okech na wale ambao wako mashinani watakuwa wanatujuza zaidi kuhusiana na jinsi baadhi ya shule na wanafunzi wamefanya kwenye mtihani huu wa mwaka wa 2022 wa KCPE. Tukisalia kwenye masuala ya elimu, ni kuwa kikundi cha viongozi wa dini ya Kihindi kimeanza mradi wa kujenga taasisi tano za kiufundi katika eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Bwana Rashmi Chandaria katika hafla ya uzinduzi katika shule ya upili ya Mitangani, viongozi hao wamesema wananuia kujenga taasisi ili kuwapa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne mbinu za kujiajiri.
This will teach tailoring class, carpentry, welding, electrician, plumbing, and probably one more subject. But what is the aim behind this? The Form 4 students, when we leave the school, he can go with the skill. That skill will help him to settle down. Skill will give him a job. We all are aware Form 4 student will not get job anywhere.
These people we have brought to school, the population of the needy cases as at now is 189 out of 1,300 students. And out of that number, HRC is sponsoring 40 students.
Na kwingineko ni msimu wa Krismasi na kama desturi, Wakenya hujiandaa kwa njia mbalimbali ili kufanikisha sherehe hiyo. Katika Sauti ya Mwananchi tunawauliza Wakenya wana mikakati kabambe ili kufanikisha siku ya Krismasi.
Saa hii hakuna kusherehekea, saa hii ni kung'ang'ana tu na maisha.
Sherekea vizuri juu niko mzima. Hiyo ndio furaha tu.
Plan zangu za hizi Christmas tu ni kutulia kwa job juu hakuna fare kwenda from Nairobi to Meru, from Meru to kurudi Nairobi juu hakuna kazi, hakuna pesa. So tu ni kutulia kwa job ndio at least tupate for the next year pesa kidogo.
Sasa economy imekuwa ngumu. Sasa ni kung'ang'ana tu venye naweza, mahali uwezi unaacha tu.
Mimi sipendi sana kusafiri wakati wa Christmas. Manake kuna kuanga na changamoto ya usafiri ambapo unapata fare zinapanda na baadaye unapata wakati wa Januari sasa tunakuwa na hali mbaya kwa sababu ya school fees na mambo mingi.
Mpango yangu ya hii Christmas ni kuendelea tu na kuomba Mungu kwa ajili ya vyenye ameniwezesha kumaliza mwaka mzima.
Sasa hii maisha imekuwa ngumu sana, hata tujajipanga Christmas. Kaa tu kwa nyumba juu sina hata kazi yenye ama sina pesa yenye nitasema nitaenda kutembeza hata watoto. Maisha imekuwa ngumu sana.
Sasa kama saa hii unakaa kwa kibanda uoni hata customer wa kununua, hata hiyo pesa ya kusherehekea itatoka wapi?
Tunang'ang'ana hata ifika wapi tutang'ang'ana tu.
Naomba serikali tuhurumie, tushukishie uchumi, kama unga iko juu sana, sukari, mchele. As sisi kama wamama tuko na watoto, so tunaumia sana juu tuko kununua chakula, tunalipa rent.
Kila kitu imepanda, unaona? Food imepanda. Yaani karibu kila kitu imepanda.
Kwa sasa niko na mpango na zaidi zaidi masomo ya watoto baada ya mwezi wa Desemba kuisha, na niko na karibu watoto wawili wenye mmoja anaenda kujoin form 1, mwingine anaenda college. Sasa naona tu nitawaweka katika tu ile hali ya kawaida, hata kama ni sherehe ni kidogo tu.
Christmas ni kuwa na furaha, hata kama hakuna pesa tu ukule ukiwa na furaha, usherehekee mtu akiwa na furaha na umshukuru Mungu.
Na mtazamaji, naarifiwa kuwa mwanafunzi wa kwanza aliyepata kuongoza kwenye mtihani wa mwaka huu wa KCPE anatoka shule ya St. Peter's Mumias kule magharibi mwa Kenya. Ni baadhi ya habari ambazo tunakuwa tunakuletea muda mfupi usio kutoka sasa, lakini mwanzo tupate mapumziko.
Do you need a dose of hope? If so, you are in the right place. We think of ourselves around here as hope dealers, delivering truth, power, and inspiration to hearts and minds all over the world. If nothing else has worked for you, why not give the God thing a try? For it's in the presence of God that you'll find everything that you need. Amen.
Dear viewers, my name is Patrick Mushoki, Mahiga Homes Director. 2022 has been a year of mixed fortunes. And when I say this, it's been tough, but we have managed to get to this point. So I want to thank you, our dear customers, our future customers, for working with us, for believing in us, and making us be who we are here today. So from Mahiga Homes, we want to wish you a Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. Keep on walking with us, keep on believing in us. That prayer, that word that you say to us really encourages us to be and to continue being the best home providers for you. God bless you.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za kutoka mashinani. Moja kwa moja turejee kule pwani mwa Kenya. Ni kwa maafisa wa polisi katika eneo la Mororo, kaunti ya Tana River, wametoa onyo kwa wakazi dhidi ya kubugia pombe haramu katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi. Akiwahutubia wanahabari baada ya kuongoza operesheni iliyonasa zaidi ya lita 12,000 ya pombe haramu, naibu kamishna wa kaunti hiyo amesema pombe hiyo imeongeza visa vya uhalifu na utovu wa usalama.
Kwa siku yetu ya ku launch operation ya kupambana na pombe haramu na ile pombe yenye haijahalalishwa kwa kisheria, na tumeng'ang'ana na tumepata pombe zaidi ya lita 1200, yani jerikeni ya lita 20 kama 60 hivi, na tunasema ya kwamba hiyo operation itaendelea. Leo ni siku ya kwanza na tunaendelea kwa sababu tunajua hii ni msimu wa tunaelekea sikukuu, na wakati kama huu watu wengi wangependa kutumia hiyo pombe, especially hiyo ya haramu hiyo. Na tunasema kwamba tunataka wananchi, hata kama ni kukunywa pombe, hata kama ni kusherekea, washerekee kwa ile pombe yenye hata sheria imepitisha kulingana na sheria na yenye wamelipia ushuru.
Kitu nimesikia uchungu, hii kitu tunataka ipotee kabisa. Askari watusaidie sisi kila siku, sisi tuwasimame, tukipata tutapiga ripoti kila siku. Kila siku tutapiga ripoti. Vijana na wazee, kuna wenye wanakulanga ushuru hii. Kabisa. Kuna wenye wanakula ushuru hii.
Kitu ya kwanza nataka serikali ishikane na sisi. Kitu ya pili nataka usalama ndani ya hii Mororo, sababu hatuna usalama. Usalama yetu na makosa yetu si pombe. Usalama ni wizi na uhalifu wenye tunafanyanga hapa kila wakati, kila siku. Na siogopi nikiongea.
Na mtazamaji, jinsi tunavyofahamu ni kuwa matokeo ya KCPE ya mwaka 2022 yametolewa hii leo na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, huku mwanafunzi wa kwanza akipata alama 431. Mwanafunzi huyo ni Otieno Lewis ambaye amepata alama 431 kutoka shule ya St Peter's Mumias. Hebu na tupate baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapo awali wakati wa kutoa matokeo hayo.
Combined efforts of the multi-agency examination team of the Ministry of Education, Ministry of Interior, Teacher Service Commission, National Administration, ICT and Digital Economy helped to ensure that the 2022 KCPE examination was free of malpractices. Overall, there were only 252 candidates in 9 examination centers who were found to have engaged in malpractices. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed less the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. This is in the spirit of the 100% transition policy. As is our tradition, the KCPE examination results will be corrected by respective schools from the sub-county examination centers, education centers. Candidates should therefore correct their results from their respective examination centers. Individual candidates' results can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCPE through a short message service SMS to 20076. 20076. The candidate's index number plus the initials KCPE and then the number 20076. This service will be available immediately after this event. Head teachers will be required to download and print the online search slips for candidates in their schools and authenticate the same before they are released to parents, guardians, and candidates. It is now my
Mtazamaji, tunasema hongera kwa mwanafunzi Otieno Lewis Omondi kutoka shule ya St Peter's Mumias ambaye ameibuka mshindi kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka huu wa 2022. Na mtazamaji, licha ya wanafunzi 252 kupatikana kujihusisha na udanganyifu kwenye mtihani huu wa mwaka huu, serikali ama wizara hiyo ya elimu imepata kutafuta mbinu tofauti kuhakikisha kuwa zile masomo ambayo walihusika kwa udanganyifu wamepata sufuri, lakini bado watakuwa wanaelekea kwenye shule za upili kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa kuna wanafunzi 100% waliofanya mtihani huo wanapata kuelekea shule za upili. Ni habari ambazo tunafuatilia kwa ukaribu kutoka kaunti na gatuzi tofauti. Tutakuwa tunakujuza mengi zaidi jinsi ripota wetu wakitakuwa wanatufahamisha. Usiende mbali, endelea kuifuatilia habari hizi hususan kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @LookupTV. Mimi kila wakati utaniita Sammy Adika.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experience, still